Naam, a controversial pastor, Pastor Ezekiel ambaye alikuwa amefungwa sasa kwa muda hivyo karibu wiki moja. Leo hii amefunguliwa katika oda ya koti, na alipofunguliwa tu hivi aliweza kuongea kwa mara ya kwanza kabisa, manake alikuwa hajawahi ongea. Ni malawyers wake na watu wake wa kanisa ndio walikuwa wakiongea, lakini leo hii ameongea mwenyewe na akasema kweli hata alipokuwa huko ndani ya jela ya gereza alikuwa akiombea wagonjwa huko ndani na wanapona, na Mungu amefanya miujiza mingi sana akiwa huko ndani. So huyu mchungaji Ezekiel tumeona kwamba hata kuna wale ambao wamemsherekea sana. Ukiangalia vijana hawa na watoto hawa ambao wako huku nyuma wamemsherekea sana. Hawa wote wanaowaona ni wafuasi wake, wamemsherekea sana wakisema kwamba wanashukuru sana koti kwa kumwachilia mchungaji wao. So wanaloliomba tu ni kwamba wafungue kanisa lake ili tafadhali wakaweze kuendelea kuponya. Unaombwa kwamba ukaweze kusubscribe kwenye channel yetu hii, na kama we ni mgeni subscribe na kisha ucomment utuambie unatuwatch ukiwa wapi, kisha tutashukuru sana. Endelea kuwa nasi, usituache. Ambie tu kwamba tutakuwa tunakuupdate kila siku na kila saa inayojiri na inayotendeka katika nchi yetu ya Kenya. So tafadhali eleza huduma kuhusu channel yetu. Asante sana na ubarikiwe.